Leo tunasaini mkataba wa ununuzi wa boti yenye vifaa vya kuhudumia wagonjwa, yani ambulance boat. Haijawahi kutokea kwenye historia, yani boti alafu ina ambulance ndani, sisi tunaelewana? Yani na huduma ya kwanza kila kitu. Kwa hiyo ikitokea ukiambia bwana Goziba kuna nini, boti inakuja, na boti hii inaweza kukimbia kilomita 30 kwa saa spidi yake, na inaweza kwenda kilomita 278. Huu ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Nansio, ndugu zangu wa Ukerewe, ndugu zangu wa Goziba na visiwa vyote, pamoja na wananchi wanaotumia maji haya, hii ni neema kubwa sana. Hiyo ni moja ya utekelezaji wa malengo ya mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika ziwa Victoria, yani Multinational Lake Victoria Maritime Communication and Transport. Boti hii inatarajiwa kujengwa ndani ya miezi 12 mara baada ya tukio la leo la utiaji wa saini baina ya TASAC na mkandarasi kampuni ya Loka ya Uturuki, ambapo gharama zake ni bilioni 4.2. Aidha, mbali na ununuzi wa boti yenye vifaa kwa matibabu, pia Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kiongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita, yako mambo mengi ambayo anategemea kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa upatikanaji wa mawasiliano kwa njia ya simu katika ziwa Victoria. Lakini pia rais wetu atajenga kituo cha kikanda cha utafutaji na uokoaji cha kikanda, yani nchi zote hizo kituo chake kinakuwa hapa Ilemela. Lakini pia hapo tutashirikiana serikali ya Uganda. Lakini pia tutajenga vituo vingine vitatu vya utafutaji na uokoaji kwa upande wa Tanzania. Hata ishia hapo, rais wetu imempendeza, atanunua boti mbili za utafutaji na uokoaji, na pia atasimamia ununuzi wa usimikaji wa mfumo wa kuwezesha upatikanaji wa taarifa ya hali ya hewa kwenye ziwa Victoria. Haya mambo hayakuwahi kuwepo, ni historia.
Mradi wa kimataifa wa mawasiliano ya uchukuzi katika Ziwa Victoria uliasisiwa baada ya kutokea ajali ya meli ya MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 Mei, ambapo zaidi ya watu 600 walifariki. Aidha, kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa katika Ziwa Victoria zilionyesha kwamba kila mwaka takriban watu 5,000 hufariki dunia kutokana na ajali mbalimbali zinazotokea ziwani. Takwimu hizi zinajumuisha nchi zote tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Hivyo kwa kuzingatia takwimu hizo, Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya taasisi yake ya Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria iliona ipo haja ya kubuni mradi ambao utajumuisha nchi zote tatu kwa ajili ya utekelezaji. Aidha, mradi huu kwa sasa unatekelezwa chini ya nchi mbili, Tanzania na Uganda. Hapo awali mradi huu ulipangwa kutekelezwa na nchi tatu ambazo ni Tanzania, Kenya na Uganda, lakini nchi ya Kenya ilijiondoa kwenye mradi baada ya kutokubaliana na utaratibu wa kuchangia fedha za utekelezaji wa shughuli za kikanda za pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mradi huu ni kuboresha usalama katika usafiri na kupunguza umaskini kwa jamii zinazotegemea Ziwa Victoria katika uendeshaji wa maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunafahamu kwamba ziwa hili ndio kitovu cha uvuvi wa samaki kikanda. Hivyo wananchi wengi wanafanya shughuli zao za uvuvi ndani ya ziwa, muda wote watu wako ziwani kufanya shughuli za uvuvi. Hivyo mradi huu ukikamilika utaongeza uwekezaji katika sekta ya usafirishaji na kuongeza usalama wa vyombo vinavyojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ndani ya Ziwa Victoria. Aidha, mradi huu pia utaanzisha mfumo wa mawasiliano na ujenzi wa vituo vya utafutaji na uokozi, hivyo kuchangia katika kupunguza ajali kwa watumiaji wa Ziwa Victoria. Vituo hivyo vitakuwa na nyenzo za uokozi ambayo mojawapo ni boti hii ambayo leo umejumuika nasi kushuhudia TASAC na mkandarasi tukisaini kuanza ujenzi wake.
Boti hii ni muhimu na ni ya kipekee kwani mkoa wa Mwanza, kwetu sisi Mwanza, mkoa wa Mwanza peke yake tunavyo visiwa 90, pia takriban ya watu milioni 30 wa bonde la Ziwa Victoria wanategemewa kuwa katika maeneo ya kufanya shughuli zao za kiuchumi na za kibiashara, na wanategemea hata kupata ajali mbalimbali katika maeneo haya.
Katika maeneo ya hili, katika ukanda wetu wa Ziwa Victoria, na kama tulivyosema kwamba kuna visiwa zaidi ya 90 ambao watu wananchi wanafanya shughuli za uvuvi, wanafanya shughuli mbalimbali za usafiri. Kwa kweli meli hii kwetu sisi itasaidia sana utafutaji, uokoaji pamoja na matibabu. Na hapa niongee tu kwa kifupi kwamba meli hii sasa inakwenda kuimarisha, nani naita meli ni boti, inakwenda kuimarisha usalama. Usalama watu wa zaidi ya 5,000 waliokuwa wakifariki kila mwaka, baada ya chombo hichi kukamilika, tunakwenda kuimarisha usalama wa wananchi wa katika makanda ya maziwa makuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.